Naomba utambue kwamba mimi ni mgombea wa kwanza kwa nafasi ya ubunge katika jimbo hili jipya inayoitwa Ilongero. Waliopita walikuwa Singida Kaskazini, ni kweli si kweli? Lakini tunasema mama moja baba moja, tumbo mbalimbali. Niko sahihi au siko? Nina kila sababu ya kushukuru Chama cha Mapinduzi ngazi zote, kuanzia wilaya, mkoa, sekretarieti ya taifa, makao makuu, kamati ya maadili, kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa, ili kunileta mimi baada ya mchujo mkubwa. Demokrasia kama hii inapatikana CCM na CCM peke yake. Kwa hivyo chama kimeona muda huu ndio mwafaka. Nilikuja kwenu mwaka 2017 nikashinda kura za maoni. Mungu akasema bado, nenda kajifunze shule za kiroho. Nikaenda, nilikuwa na kasoro ambazo mimi nilikuwa sizioni, lakini Mungu alikuwa anaziona. Nikarudi 2020 nikatumwa tena chuo kikuu ya shule za kiroho, nikaenda kusoma. Hapa sasa somo nimelipata haswa yenye degree na PhD. Nikajua siasa ni kitu gani.
Lakini ndugu zangu, niwashukuru sana viongozi wa chama wilaya, mwenyekiti wetu, Mungu aendelee kumpa neema kwenye matibabu yake, lakini katibu wetu pamoja na kamati yote ya siasa na sekretarieti kwa kupanga mkutano huu. Lakini mkasema mkutano huu hatuwezi kufanya uzinduzi wa kumtambulisha mwali wetu, tunahitaji mwenyekiti wetu wa chama awepo. Mkanialika na mimi nimeitika. Asanteni sana kwa heshima hiyo, sana sana sana, maana mngeweza kumtambulisha wenyewe. Lakini jambo lingine ndugu zangu, niwashukuruni wote mlioweza kufika. Meza kuu nimekuta wengi wamefika, kuna meza nyingine, lakini na wananchi wote mliofika ninawashukuru sana. Hii imenipa picha ambayo kwa kweli Dr. Samia Suluhu Hassan leo yuko Songwe, yuko Songwe leo ameenda kuomba kura kule, lakini alijua kwamba mimi nakuja hapa kwa ajili ya kuzindua kampeni za jimbo hili. Sikutegemea kukuta watu wengi kama hawa, wengi. Kwa hiyo tutamtumia salamu kwamba mama, Ilongero ni shwari, si ndio?
Mimi na wenzangu akiwepo mgombea wetu aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Gulamali, tulikwenda kata kwa kata. Kata zingine kulikuwa na vituo viwili vitatu, na tulifanya kampeni kweli kweli kama wachezaji wa mpira, na Gulamali atakwambia kila mtu alikuwa anajua yeye ndio anayeshinda. Mara chache tulikuwa tunakaa naye pembeni, namwambia nikishinda uhakikishe unaniunga mkono, na yeye ananiambia hivyo hivyo, nikishinda na nimeteuliwa mimi, hakikisha unaniunga mkono. Chama cha Mapinduzi kimeongea, Gulamali ameteuliwa kuwa mgombea wa chama hiki.
Walisema zamani mapinduzi ungali mtoto mdogo, nimepewa ikulinde upate makao. Kwa hiyo tutakuwa pamoja na Mheshimiwa Gulamali, tutakuwa pamoja na waheshimiwa madiwani wote. Tunataka wapiga kura watoke kupiga kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhudhuria mikutano hii ni jambo jema, lakini ni jambo moja, jambo ambalo tunataka tuliheshimishe ni kila mtu, kila aliye na kadi ya kupigia kura siku ile atoke apige kura za ndio kwa diwani, tukianzia na Abdul, apige kura ya ndio kwa mbunge wetu Bwana Gulamali, apige kura ya ndio kwa rais wetu Mama Samia. Waheshimiwa madiwani, kama ambavyo Gulamali yuko na nyie, na mimi nitakuwa na nyie. Na Bwana Gulamali, najua ulichokifanya kwa madiwani, nisikia. Na mimi ndani ya wiki mbili, maana mnaenda kirahisi sana, ndani ya wiki mbili nitamfuata katibu wa wilaya nimchangie na mimi milioni 10.5.
Chagua Samia, chagua CCM, chagua Gulamali. Oktoba tunatiki.
Hayo ndio malezi, hayo ndio malezi ambayo babu wetu alitupa sisi, na sisi tumewarithisha kwa wajukuu zetu.